Na ulemavu kote ulimwenguni. Nchi ya Kenya vile vile imejumuika pamoja na mataifa mengine kuweza kuadhimisha siku hiyo kule Mombasa. Kumekuwa na matembezi na sasa tunaungana na mwanahabari wetu kwa mengi zaidi.
Leo ni siku ya kimataifa ya kusherekea utumizi wa baiskeli za walemavu, siku ambayo ilianza mnamo mwaka wa 2008 na inasherekewa tu kote duniani kuhusiana na umuhimu wa baiskeli hizi na haswa vilevile wale ambao wanahusika pakubwa tu labda kuwasaidia wale ambao wanafaa au wanastahili kutumia. Na katika sherehe ya leo, hafla ya leo, hawa jamaa ambao wanatoka katika kituo cha Bombolulu na haswa mara nyingi huwasaidia walemavu wameweza kuwa na maandamano ya amani kutokea shule ya upili na msingi ya Sheikh Khalifa, na sasa watakuwa wanaingia katika kituo cha Bombolulu Cultural Day. Nitaweza kupata maoni yao kuhusiana tu na siku hii ya leo. Majina yako nakuta nani?
Naitwa Cyprian.
Cyprian, kila siku unatabasamu tu.
Ya, sana sana sana. Kwanza leo nimeona kama sasa APDK anatambua walemavu na tumewekewa day special ni wheelchair day leo. Ni furaha kwetu sana kwa sababu tumeona kama wanatambua.
Waweza sema kuwa watu wote ambao wanahitaji labda kutumia baiskeli hizi wamepata nafasi hiyo?
Yes, wale ambao wanatumia baiskeli ni vizuri kweli, kwa sababu APDK wametuangalia mpaka tumejua tayari hapa inatambulika walemavu ni siku yao ya leo.
Haya, nadhani nitaweza zungumza na jamaa wanaoimba sababu wananikumbusha maisha yangu nikiwa katika shule ya upili. Labda mbona umejiunga na wengine katika kusherehekea siku hii?
Ayo.
Jamaa yosherekea tu. Labda tuongee na wewe, majina yako nani na mbona umejiunga na watu wengine katika kusherehekea hafla hii?
Mimi kwa majina naitwa Daniel Otete. Nilijiunga na shirika hili kwa sababu katika maisha yangu ya udogoni pia nilikuwa na matatizo ya miguu, hata nikapelekwa kwa physiotherapy, lakini nashukuru saizi nimereform. Nashukuru sana, nashukuru Mungu kabisa.
Naona upiga zoezi tu. Haya, sawa, shukrani, siku njema. Kisha tutaweza kuongea na Peter Umwa ambaye ni mwenyekiti katika kituo hiki cha jamaa ambao wanaishi na ulemavu, naye pia tu atoe hisia zake kuhusiana na siku hii.
Siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwa watu ambao wanatumia, walemavu ambao wanatumia viti vya gurudumu. Kwa hakika huwa tunasherehekea mara moja kwa mwaka sisi ambao tunatumia hizi viti vya gurudumu, na tunafurahia kwa sababu hizi viti vya gurudumu huwa vinatusaidia kwa sababu ya movement. Sisi tunatumia hii kwenda mahali popote popote, na inatusaidia sana, na tunashukuru kwa sababu ya hii siku ya leo. Kwa hivyo naomba Wakenya wengine waungane na sisi kwa ajili ya kusherehekea siku ya hii leo, iwe siku ya kufana kwa ajili ya walemavu ambao wako nchini.
Naam, shukrani. Acha nimalize na mama hapa. Majina unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Florence.
Naam, Florence, siku hii unaionaje hii, una hisia zako?
Siku ya leo ni furaha sana.
Naam. Ujumbe ushafika bila shaka. Naam, ni hisia tu kutoka kwa wenzetu wanaoishi na ulemavu na ambao wanasherehekea siku hii ya kutumia baiskeli haswa ambazo hutumiwa zaidi na wale wanaoishi na ulemavu, wakiwa katika maandamano haya ya amani kutoka eneo la Sheikh Khalifa hadi kituoni humu, ambapo wataendelea tu na hotuba zao katika siku hii nzima kuweza kufanikisha au kufikisha ujumbe